Lango, nisamehe, maana sikujua kama unatoa upwiru. Na kingine, kuna jambo limenileta, nilikuwa naomba tuzungumze kidogo.
Iyo sheria Kasongo. Kangi imbulukutusi yako sipilike kanunu. Hakuna binadamu anayeingia kwenye ngome ya kifo na akatoka akiwa hai. Kwa wale wote nitawaua. Mwanaume nitamuua leo hii, ila mwanamke nitamwacha kidogo. Kwanza nina matumizi naye, nikishamaliza matumizi naye, naye nitamuua. Kwa hiyo wewe ondoa wasiwasi, nimeandalia kifo kizuri sana.
Lango, unajua mimi nawe ni viongozi sawa, lakini maamuzi unaochukua mimi sijapenda. Ushauri wangu mimi naona tungemsubiri tu mkuu, maana yeye ndiye atayetoa maamuzi. Mimi naona tungewaacha tu pale tulipowafungia.
Kasongo, Kasongo, mpaka mkuu ananichagua mimi kuwa sauti ya pili, aligundua maamuzi yangu ninayoyatoa ni sahihi kabisa. Kama ingelikuwa maamuzi yangu sio sahihi, basi angekuchagua wewe ndio wewe upande wake wa pili. Basi mimi ndio nimesema sasa, wale wote nitawaua na yule mwanaume nitamuua leo. Wewe ungeendelea tu na mambo yako mengine, na labda wakati unatembea nikupe tunda, utakuwa unakula njiani.